Basi bwana, nilikuja kuzinduka niko hospitali. Sikumbuki nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Pembeni alikuwepo mume wangu pamoja na mama yangu na ndugu wa mume wangu. Nikawa naendelea kujiuliza nini ambacho kinaendelea. Muda kidogo daktari akaja, akamuita mume wangu. Akamwambia daktari, njoo tutete kidogo. Mume wangu alinyanyuka, nikamshika mkono. Nikamwambia hapana, zungumzeni hapa hapa. Kwani mimi nina shida gani mpaka niko hapa? Mume wangu akaniambia relax mke wangu. Nakupenda sana. Bado hujawa sawa. Ngoja nizungumze na huyu daktari. Basi akanibusu kwenye paji la uso. Akaniambia nakupenda sana mama. Yani kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Kilikuwa kinaniuma hatari. Yaani sijui niseme nini. Mume wangu akaenda kuzungumza, kisha akarudi na yule daktari. Basi yule daktari akaniambia, Jackie, pole sana kwa kuumwa shemeji yangu. Lakini pia hongera kwa kuwa unaelekea kuitwa mama. Hongera sana. Niliyatoa macho yangu. Mamangu naye akabaki anashangaa. Yaani mwanangu mimi ana mimba? Mama alipanic pale. Yaani hata nahisi alifikiria kwamba ile mimba labda ni ya Bernard. Mume wangu alimsogelea mama. Akamwambia relax mama, tumsikilize daktari. Upande wangu nikajiuliza, ina maana ile siku Joel amenikula mimba iliingia jamani? Nilikuwa naona aibu jamani kumtizama usoni. Daktari alizungumza pale akasema kwamba tunakuruhusu ujitahidi kula ili upate muda wa kupumzika, unywe na maji kwa wingi pamoja na matunda na mboga za majani. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Ndugu wa mume wangu alifurahi sana. Ukumbini kule baada ya mimi kudondoka, watu walizuga pale kwamba bibi harusi amechoka, tunampeleka kupumzika. Wakasema kwamba mume wake atakuwepo. Kwa hiyo mume wangu aliendelea kupokea zawadi huku mimi nikiwa hospitali nikipata huduma. Na baada ya zoezi la zawadi kumalizika ndo akaja hospitali. Hiyo yote ilikuwa ni shughuli yetu isiharibike kwa sababu kulikuwa na wageni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Na hayo maelezo alinielekeza mume wangu baada ya kufika nyumbani. Upande wangu niliendelea vizuri nikiwa naendelea kulea kibendi changu, mimi pamoja na mume wangu tukipendana sana. Siku moja nikiwa saluni nikakutana na shoga yangu Natasha. Akaanza kunipa story. Oh, Bernard wako aliachana na Deniza. Bernard alimshtaki Deniza kwamba ni mwizi, kamwibia pesa, alimpeleka polisi, alikaa huko wiki nzima. Yaani shoga yetu kakonda, hana dira ya maisha tena. Jamani, hatari. Nikamwambia yeye alizani kwamba ananikomoa. Bernard ni kichaa. Mimi nishamsamehe Deniza. Najua sana kwamba tamaa ndo zilizomponza sababu ya maisha magumu. Kwa hiyo yeye apambane tu na hali yake. Tuliongea pale na rafiki yangu, nikamkaribisha kwangu. Akaniambia nitakuja Jumapili. Yaani naomba tu niseme kwamba katika mashoga Natasha anaga mbambamba jamani. Hapendi kabisa ujinga. Basi nilitengeneza nywele nikamwambia subiri na kupeleka hadi kwenu. Wakati tunaelekea parking, nilipopaki gari langu tu uso kwa uso na Bernard. Naye alikuwa amepaki maeneo yale yale. Niligeuka pembeni ili asinione. Kumbe tayari alikuwa keshaniona. Bernard akanifuata. Akasema afadhali nimewaona nyote wawili. Akaanza kucheka huku anapiga makofi. Yaani mimi nilibaki nimetoa macho kama fundi saa aliyepoteza nati. Nikawa namshangaa tu. Akasema wewe Jackie, siku zote nakutafuta unipe mtoto wangu. Kwa hiyo ukaamua utoroke na mimba yangu, ukambambikiza huyo jamaa yako. Ishu yako yote naijua. Alinieleza rafiki yako Deniza. Sasa leo nasema hivi, na kudhalilisha hapa hapa niondoke na mwanangu. Nyie, yani nilijikuta napata pressure. Yaani kizunguzungu sio kizunguzungu, pressure sio pressure. Nilianguka chini, alafu sasa niliangukia tumbo. Yaani nilianguka vibaya. Damu zikaanza kutoka. Natasha alimsukuma huko Bernard. Akamwambia we muuaji, kwa hili utalilipa. Omba kitu kibaya kisitokee. Ndio kauli ambayo nilisikia hapo hapo na sikujua nini ambacho kiliendelea baada ya hapo. Nilikuja kushtuka niko hospitali nikiwa na Natasha.
Na drip zilikuwa zikiendelea kupenya katika mwili wangu. Wakati huo mimba yangu ilikuwa na miezi 7 na wiki 2. Natasha alikimbia kumuita daktari. Nilivyozinduka Natasha alifurahi sana. Alikimbia kumuita daktari. Daktari alikuja chap pale. Akaniambia relax. Sikia, nilikuwa nafuatilia majibu ya vipimo, pia tupate na damu. Ametoka na damu nyingi sana na mfuko wa mtoto hauna maji. Kwa hiyo inatakiwa tumwandae ili aende akafanyie operation kwa ajili ya kumuokoa mama pamoja na mtoto. Nyie, kusikia hivyo nilipatwa na hofu sana. Nikamwambia Natasha, kwa kweli mimi naomba umfahamishe mume wangu. Natasha ni komando. Alimwambia daktari kwamba nitasimamia kila kitu ili kuokoa maisha ya mtoto na mama. Kweli niliandaliwa pale nikaingizwa chumba cha upasuaji na hatimaye nilitolewa salama mtoto wangu akiwa ni njiti. Nilipelekwa mapumziko, nikapumzika mpaka pale nilipokuwa sawa na mume wangu alifika. Alitaka kujua nini chanzo cha tatizo kwa sababu sio muda wangu wa kujifungua. Mama na mama mkwe wangu walifika pia na walikuwa na furaha. Lakini Natasha hakuthubutu kabisa kuongea nini ambacho kilitokea. Mume wangu alimuuliza sana, akasema kwamba tuangalie hali ya mama na mtoto wawe sawa kwanza. Mume wangu pamoja na yote alifurahi sana kumuona mtoto. Yaani mtoto alijua kumfanana. Alimpatia na jina la Bless. Basi mwanangu akawa anaitwa Bless. Joel alikuwa na furaha sana na mwanae. Na tuliendelea kuwepo pale hospitali na hatimaye tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Mama pamoja na wakwe zangu waliendelea kuwepo kwangu huku akiendelea kunitizamia uzazi. Yaani nyumba nilijaa watu kiufupi na muda wote ilikuwa ni furaha tupu. Natasha naye hakuniacha, tuliendelea kuwasiliana kila siku. Yaani alikuwa ananipigia simu mara zote kuniuliza kwamba naendeleaje mimi pamoja na mtoto wangu. Urafiki wetu ulidumu. Kwa kweli nilimpenda sana Natasha kwa sababu kama sio yeye nadhani labda ningeweza kupoteza maisha pale. Baada ya miezi 6 kupita, mimi mshono wangu wa operation ulikuwa tayari umepona kabisa na Bless wangu alikuwa ameshakuwa jamani. Lakini katoto kangu kalikuwa ni kadogo sana wakati nilipokuwa nimejifungua. Kalikuwa ni kadogo mno. Ila baada ya miezi 6 kupita, mtoto wangu alikuwa ni kibonge hatari. Mpaka mume wangu akawa ananitania, ananiita mama kibonge. Jamani, nilijua kupendeza na uzazi. Nilinenepa sana na kung'aa. Mpaka mume wangu Joel akawa ananiambia, mke wangu unanitamanisha, kila ningekuwa natamani unipe utamu kunoga. Unajua sijakufaidi kabisa. Basi tukawa tunacheka tu wote. Siku moja tumekaa hotelini pamoja na mume wangu pamoja na mtoto wetu Bless. Tulimuona Bernard akipita kwa mbali sana. Yaani ni amekonda, mwili wake umedhoofika. Yaani sijui alikuwaje. Mimi na mume wangu tuliyatoa macho. Yaani tulikuwa tunamshangaa kwa sababu sina mume wangu anamjua. Joel akasema, Mama Bless, yule si ndio yule mkaka mwenye kichaa cha mapenzi? Nilimtazama mume wangu nikamwambia, amka twende baba Bless. Mimi siko tayari kuendelea kukaa hapa. Baba Bless wala hakukubali. Akaanza kuniambia inatakiwa usamee mke wangu. Ni dhambi sana kuwa na vinyongo rohoni. Nilichukia jamani. Yaani nikajikuta nalopoka. Hujui huyo ndo sababu ya Bless kuzaliwa premature. Yaani mtoto njiti. Akasema unasemaje mabii? Nikamwambia ya, huyo ndo sababu. Akanambia uliwezaje kukaa na hiyo siri? Au mlikuwa bado mnapendana? Sasa nilijikuta nacheka. Eti jamaa akapatwa na wivu. Yaani muda huo tunabishana, basi kumbe Bernard alituona. Akatusogelea pale. Huwezi amini msikilizaji, Bernard alipiga magoti. Akasema, Jackie, nisamee. Nisamee sana. Mimi bado nakupenda. Namuomba tu mtoto nimbebe kama kweli ni wangu. Joel aliingilia kati. Akasema, bro, samahani sana. Huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu 100%. Kuwa na mipaka na kauli zako. Ilibidi nikae kimya ili wabakie wanapambana wao wanaume. Basi bwana Joel alimchukua mtoto wangu akampa Bernard. Alivurugwa sana kumuona mtoto kwa sababu alikuwa anamfanana sana Joel, mtoto mrembo sana.
Akasema nisamee sana kwa sababu nilikukosea bro. Hapa nimefukuzwa kazi Jackie. Na haya ndo malipo yangu. Rafiki yako Deniza ameniharibia maisha sana. Mke wangu alienda kunishtaki kwamba sihudumii watoto. Nisamee sana. Hapa nimetoka ofisi ya pale. Akaonyesha na kidole. Akasema kwamba nilienda kwenye interview. Nimefanya vizuri, ndo nangojea majibu. Jamani, kiubinadamu tu kwa kweli nilimuonea huruma sana. Mume wangu akamwambia pole sana. Akatoa noti tatu za 10,000 10,000 akampatia Bernard. Akasema sisi ni wanaume. Pambana sana, tumekusamee. Bernard akaondoka zake, mimi nikabaki na Baba B. Baada ya kumuelezea kuhusu Bernard, Baba B akaniambia kwamba Natasha ni rafiki mzuri sana. Na kama ulivyosema hana kazi. Inabidi uondoe vijana wote pale dukani kwako, umkabidhi duka afanye kazi, au anapata pesa zake. Kiukweli binafsi mimi nilifurahi sana. Babi akaniambia kesho umuite aje nyumbani ili tuzungumze, nimpe na asante yangu kuniokolea mke na mwanangu. Eh bwana, tulirudi nyumbani na tulifika tumechoka sana. Tukalala. Kesho yake nikasema acha niende mjini nikamnunulie Bless mahitaji yake ya kuchezea, yani matoi. Mara ghafla nasikia sauti inaita, Jackie. Ikabidi niache kuchagua matoi, nitazame ambaye alikuwa ananiita. Jamani, nilistaajabu sana, lakini nikabaki nacheka tu. Alikuwa ni Deniza. Akanambia, jamani, hongera, huyu ndo mtoto wa Bernard. Nikamjibu ndo yeye, anaitwa Bless. Akanambia, wewe Jackie, uliamua mzalie kabisa? Nikamjibu ndio. Mbona ndo naishi naye sasa hivi. Jamani, Deniza alishangaa sana. Nilimjibu nikijua kwamba atausambaza uongo na wakati sio hivyo. Shoga mnafiki sana yule jamani. Akaniuliza vipi yule mkaka aliyetutoa polisi? Nikamwambia nilimwacha kitambo sana, niko na Bernard wangu. Kanunulia na gari. Nyie, nilijua kumrusha roho. Alivyombea sasa jamani. Nipe lift basi na mimi naenda mbele pale. Nikamwambia usijali, mimi siendi huko. Nampitia Bernard nimemwacha ananyoa. Jamani, Deniza ni alikosa pozi. Aibu. Nikamwaga kwamba naondoka, akabaki ananitazama. Deniza alibaki amenitazama jamani, na mimi wala sikujali chochote. Niliondoka nikabadili uelekeo kabisa, nikaenda maduka mengine kwa sababu tayari nilikuwa nimekutana na kidudu mtu. Basi mwenzenu, ndoa yetu ilizidi kushamiri kila siku iitwapo leo. Mume wangu alitoka kazini, nikaenda kumpokea na kumkaribisha ndani, huku Bless wetu akiwa tayari kafikisha umri wa mwaka mmoja. Baba Bless akaniambia, mke wangu, ngoja nikaoge na kuja tuzungumze. Mimi nikamwambia sawa. Muda unaoga, ngoja nikuandalie kahawa yako. Babi akaniambia sawa mama, sikukosea wala haikukuoa. Nakupenda sana mama. Alinibusu kwenye paji la uso wangu akaelekea kuoga. Mimi nilimwandalia kahawa. Alivyomaliza kuoga akaja tayari kwa ajili ya mazungumzo. Mke wangu kipenzi. Nikamwitikia. Nikamwambia niambie baba watoto. Yaani tulikuwa kama watani vile. Akaniuliza una plani kufanya kitu gani? Kwa sababu sasa hivi mtoto kakua au bado hauhitaji kufanya shughuli yoyote. Ah, jamani. Kwanza nilimkisi Joel kwa sababu nilifurahi sana. Nikasema asante mume wangu. Nilikuwa naisubiria sana hii nafasi. Akanambia sawa mama, sema una plani kitu gani mrembo wangu. Nilijidekeza kidogo jamani. Wamama hamwachi kunichamba kwa sababu wengine mna makasiriko kweli kweli yani. Msinipopoe bwana. Basi bwana, nikamwambia mume wangu, mimi kwa sasa hivi nahitaji unifungulie ofisi safi kabisa. Yaani uuzaji wa keki na utengenezaji wa keki pamoja na juisi na bites mbalimbali. Niliplani hivyo kwa sababu napenda sana masuala ya jikoni, yaani upishi. Hebu pige kwanza kelele kwa Chagagero, maana mkawii kusema kwamba mabinti wa Kichaga wavivu. Basi bwana Joel alinifanyia taratibu zote za kiofisi na ofisi ikakamilika, tukaipa jina la Double J. Yaani nilianza vizuri sana hiyo kazi.
Na ilinikutanisha na watu wengi sana, yani watu mbalimbali. Joeli akaanza kuwa na mashaka sana na mimi, yani wivu ulizidi. Tatizo likaanzia hapo. Basi bwana, niliendelea na biashara yangu, naenda asubuhi narudi saa 2 usiku. Yani nilipendeza. Si unajua tena hela ya kujitafutia mwenyewe ni tofauti na hela ya kupewa na mwanaume, haijalishi ana pesa kiasi gani. Hela yako hela yako bwana. Basi mwenzenu nilipendeza sana. Na nilikuwa napata oda nyingi sana za kutengeneza keki za harusi, za birthday, za sherehe mbalimbali. Lakini bado sikumwacha Natasha nyuma. Aliendelea kuuza kwenye duka langu na akapata mchumba na alifanikiwa kufunga ndoa. Siku moja niko ofisini kwangu, Bernard alikuja. Alikuwa hafahamu kama mimi niko pale. Yeye alikuwa amekuja kutafuta keki kwa ajili ya mpenzi wake. Basi bwana Bernard hakutegemea kama atanikuta pale. Akanisalimia kwa nidhamu sana. Akaniambia, habari yako Mama Bless? Nikamwitikia bila hiana, nzuri. Hali yako? Nilimjibu vizuri tu. Akaniambia, sikutegemea kama nitakuona hapa. Hivi kumbe wewe ndo mwandaaji wa keki za hapa? Nikamwambia ndiyo. Kwa nini unauliza hivyo? Akaniambia, yani Jackie, mpenzi wangu ni mteja wako sana na anazipenda sana hizi keki zako na leo kaniagiza yeye. Hey, kwa kweli nilifurahi sana. Keki zangu zilikuwa tamu mno jamani. Bernard alibadilika na alikuwa smart sana. Sio yule Bernard mwenye kichaa cha mapenzi yule. Basi nilimhudumia na baadaye akaniomba namba lakini nilimnyima. Alinibembeleza sana kwamba anahitaji keki siku ya kumvisha pete mpenzi wake. Mie tena kusikia habari za biashara na vile Chaga Girls tuko vizuri kwa kutafuta pesa. Mimi nilimpa Bernard namba zangu, akaondoka zake na mimi nikabaki na wateja wengine. Jioni muda wa kufunga nikampigia Natasha simu, nikamsimulia. Akasema, Mabii, hiyo shughuli lazima Deniza awepo ili ajionee ubaya alioufanya. Na hiyo siku ndo ya kumpa makavu yake kwamba ulijua kwamba alitembea na bwanako. Nikamwambia Natasha, hapana. Hapana my dear. Mimi sina muda huo kwa sababu siko na Bernard. Itaonekana kama bado nampenda Bernard. Natasha akasema sawa. Basi mimi nikafika nyumbani nikamkuta Bless ndo amemaliza kula. Akanisalimia, akaniambia baba yupo ndani. Ni kawaida ya mume wangu kurudi nyumbani mapema na asinitaarifu. Basi nikapitiliza hadi chumbani. Hello darling. Hakunijibu chochote. Alinyamaza kimya. Yaani furaha yote ikaishia njiani. Wakati siku hiyo nilikuwa namzuka balaa. Nikamwambia mume wangu, mbona hivyo lakini? Akanionyesha saa ya ukutani. Saa ngapi sasa hivi Jackie? Nikamwambia mume wangu, si unajua nilikuwa kazini jamani. Nitaenda wapi mimi tena jamani? Nikacheka. Kumbe mwenzangu yuko serious kanuna. Saa ngapi asinipush? Akatoka zake kwenda sebuleni. Mimi nikaoga nikaelekea sebuleni. Nikamwambia babi, umeshakula mume wangu? Akaniambia kazini nilikuwa na mke mwingine wa kunipikia. Basi bwana mimi nikamwandalia chakula mume wangu na akala, lakini alikuwa amenuna sana. Mimi wala tena sikujali. Nikamwacha sebuleni nikaenda chumbani. Nilijitupa kitandani nikachukua simu yangu, nikakutana na namba ngeni. Mambo Mabless, mimi Bernard. Save my number. Mpe hi Shem. Mimi nikamwambia okay. Tena nilikuwa na mawazo kwamba nimsimulie Baba Bless kwamba nimekutana na Bernard, lakini kwa ule mnuno aliokuwepo nao nikauchuna na mimi. Lakini SMS sikufuta, nikalala. Asubuhi na mimi nikauchuna. Nikajiandaa kwenda kazini bila kusemeshana. Yaani kiufupi asubuhi ile hatukuongeleshana kabisa. Siku hiyo nilipata wateja wengi sana na oda nyingi sana. Lakini nilijitahidi sana, mida saa 12 nikarudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikapika chakula ambacho Bablesi huwa anakipenda. Saa 1 Bablesi alikuwa tayari keshafika nyumbani. Alienda kuoga nikamkaribisha chakula. Tukala chakula, mimi nikaingia chumbani kujipumzisha. Nilikuja kushtuka nasikia mpapaso wa mgongoni. Mke wangu, amka tuongee. Basi mwenzenu nikajifanya niko hoi kweli kweli, yani nikajifanya na usingizi hatari.
Yes, alininunia bwana. Alihangaika sana. Baadaye nikamwonea huruma, ikabidi nimpe ushirikiano. Tulipiga show, yani show show. Yani sio poa jamani. Basi bwana tukalala baada ya kila kitu na alfajiri tukapeana tena. Yaani mwili ulibaki kuwa mwepesi sana. Nikaamka kuandaa chai, tukanywa, tukaenda kazini. Siku hiyo Bernard alikuja na mpenzi wake sasa kazini kwangu. Ilikuwa pisi kali moja hivi, pisi kweli kweli. Na walikuwa wamekuja kuweka oda kwamba kesho ndo walikuwa na jambo lao. Wakasema tumekuja kukualika na kukupa oda utengeneze keki. Ukumbi ni pale Regency. Karibu sana. Mimi nikasema sawa nitakuja. Niliendelea na kazi zangu. Nilivyomaliza nikampa taarifa Natasha. Akampanga Deniza kwa vile pia anapenda sana starehe. Na angejua kwamba ni sherehe ya Bernard hata asingekuja. Basi siku ya sherehe ikafika. Mimi nikamwaga baba B nikamwambia kwamba na mwaliko wa mteja, akaniruhusu. Lakini sikumwambia kwamba mteja mwenyewe ni nani. Basi bwana nilijua kupendeza. Yaani mpaka babi mwenyewe akaniambia mke wangu umependeza bwana. Upande wa pili Natasha pamoja na Deniza pia walijiandaa. Natasha akanipigia simu, akaniambia Mabless, tupitie hapa Moili hapa. Niko na Deniza. Mie tena wala sikuwa na hiana, niliwapitia. Deniza akaanza umbea wake. Hivi Jackie, mmeo Bernard kakuruhusu kwenda kwenye sherehe? Nikamjibu ndio. Anakataaje sasa? Du! Akanambia hiyo ruhusa sijui umeiomba kwa muda gani. Nikamwambia mimi hata mume wangu hana tabu. Mambo ya fujo alishaachaga zamani sana. Jamani, Natasha alikuwa ni anacheka jinsi ambavyo nilikuwa namjibu nikiwa serious, yani bila hata kupepesa kope. Deniza akasema mume wako mkorofi sana Jackie. Ila hongera kama kabadilika. Nikamtwanga mswali, nikamwambia wewe Deniza, ulijuaje ugomvi wa mume wangu? Sijikao tayari ushaonja rungu la ngozi ya shemeji yako. Afu nikacheka, yani kama sijui. Nyie, Deniza ni alishtuka. Akasema hapana, naomba tuishie hapa. Nikamwambia usijali bwana, mume wangu kabadilika. Ndio kabaki na mtoto nyumbani. Basi hatimaye tulifika kwenye sherehe. Sherehe ilibamba kinoma noma. Hatimaye Bernard akakabidhiwa kipaza sauti. Yaani Bernard alikuwa kapendeza sana jamani. Alijua kunoga. Akaanza kuongea. Akasema leo ni siku yangu muhimu sana ya kumtambulisha mwanamke ambaye anaelekea kuwa mke wangu. Pamoja na changamoto zote ambazo nilipitia, nimeamua kuwa mtu mpya sasa na namtambulisha kwenu, si mwingine ni Precious, mchumba wangu. Deniza pozi likamuisha jamani. Yaani akabakia anashangaa. Anaona mimi nina furaha sana nashangilia tu. Yeye ndio yupo kimya sasa. Saa ngapi asianze kumtukana Natasha? Huu upuzi ndio umeleta mimi kuja kutizama. Natasha akamwambia huo mchezo hauhitaji hasira ndugu yangu. Yaani Deniza ni alijua kupoa sana. Shughuli iliendelea vizuri. Wakavishana pete pale, tukala, tukanywa, tukaanza kupiga picha. Bernard akaniomba tupige picha. Nikampa Natasha simu yangu ndo akatupiga. Natasha akasema kamera ya kawaida inazingua sana. Nimepiga moja tu, picha zingine nimetuma Snapchat. Mie tena nikamwambia asante rafiki yangu. Ilikuwa imefika saa 4 usiku, kwa hiyo tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Yaani kwenye gari wote kimya. Ikabidi nianze uchokozi. Natasha, hivi ulimuona yule mdada aliyekuwa mpenzi wa Bernard alivyokuwa analia baada ya kuachwa na kuvishwa pete mtu mwingine? Natasha akasema ndio. Yaani hadi huruma maskini ya Mungu. Tatizo wanawake tunajirahisisha mno. Deniza akadakia. Akasema hata mimi nimemuona. Maskini, akawa anajishaua pale wakati sisi tulikuwa tunamsema yeye. Basi tulifika mahali ambapo nilitakiwa kuwashusha, nikawashusha mimi huyo mpaka nyumbani kwangu. Nilifika nikafunguliwa geti, nikaingia mpaka ndani. Nikamkuta babi yuko sitting room, nikamsalimia, nikakaa hapo. Nikajishaua sana.
Unajua mwanamke ukichelewa eh? Nikaacha simu nikaingia ndani kuoga. Babi akawa anataka kumtumia mtu hela. Ikabidi achukue simu yangu pale kwa sababu nilikuwa nimeiacha pale pale tulipokuwa tumekaa. Akaichukua kukopi namba. Saa ngapi asiende mpaka kwenye picha. Akakutana na ile picha moja ambayo nilikuwa nimepiga na Bernard. Kumbukeni pale juu jamani, Natasha alisema kwamba kamera ya kawaida inazingua. Zingine ametumia Snapchat. Kwa hiyo picha iliyokuwa inaonekana ni moja tu. Zingine mpaka kwenye Snapchat. Babi aliangalia sana ile picha, akaingia chumbani. Akachukua kadi yake ya benki, yangu pamoja na ya mtoto. Nikakuta anamvalisha mtoto sweta. Nilipotoka bafuni nikamkuta anamvalisha mtoto sweta. Nikabaki na shangaa. Nikamwambia mume wangu, mbona unamvalisha mtoto sweta sasa hivi na joto lote hili? Hakunijibu chochote. Nikamuuliza kuna tatizo limetokea au kuna taarifa za msiba. Yaani niliongea mfululizo bila kuelewa naongea nini. Alimbeba mtoto akachukua kitu kingine. Nikabaki najiuliza kuna nini? Mbona nimefika tunaongea vizuri afu kabadilika ghafla. Nikasema itakuwa kuna tatizo. Nikarudi pale nichukue simu nimpigie. Nakutana na ile picha ya Bernard pamoja na message zimefunguliwa. Nilijaribu kumpigia simu mume wangu nimueleweshe, lakini ni alikuwa hapatikani kabisa. Nilikosa usingizi usiku mzima. Usiku mzima nilikuwa nalia. Nilijuta sana kwa nini sikumueleza mapema. Ndoa yangu nimeivunja mwenyewe kwa mikono yangu. Basi asubuhi kulivyokucha sikuwa hata na nguvu. Nilipokea ujumbe kwenye simu yangu. Nimekuachia kila kitu. Be free na Bernard wako. Nimeamua kuondoka na mwanangu mbali. Hii ndio furaha yangu. Yaani baada ya kusoma ile message, najaribu kupiga simu haipatikani. Mara ghafla simu ikaita. Nikajua ni baba B, kumbe ni mama. Mama akaniambia, Jackie mwanangu, ndo malezi niliyokulea? Umenivua nguo sana na kuomba nyumbani upesi. Yaani nilizidi kuvurugwa. Nilikuwa nikimwaza Bless na mume wangu nalia sana. Nyie nililia jamani. Yaani mamangu alikuwa anaongea, mimi mawazo yangu yalikuwa mbali sana. Baba naye alikuja akawa ananisema jamani. Yaani nilijuta. Nilitamani ardhi ipasuke niingie. Mama alikuja akanipa karatasi, akaniambia talaka yako hii hapa. Yaani nilipokea tu na kutia kwenye pochi bila kuwaza mara mbili mbili talaka inatolewaje wakati tuliahidiana kanisani kifo ndio kitakachotutenganisha. Niliendelea kulia, asiwepo mtu wa kunibembeleza kabisa. Mama akaniambia amka uende huko kwa mjinga mwenzio. Sisi hatukai na mtu ambaye kavunja ndoa yake mwenyewe. Hebu tupishe, sisi tunataka kutoka. Da! Nilitoka hapo nikiwa sijielewi kabisa. Nililia mno. Muda kidogo simu yangu iliita. Mpigaji alikuwa ni mchumba wa Bernard. Akanambia hello Jackie. I hope uko good. Yaani nilijihisi nachefukwa sana roho. Yaani nilimsonya, nikakata simu. Muda tena ikaingia namba ya Bernard, ikawa inapiga. Nikasema huyu mpuzi ni mtukane. Kwanza karibu ndoa yangu, afu analeta ujinga wa kunipigia. Nikapokea kwa hasira sana. Akasema halo, Mama B. Nikamwambia unasemaje wewe punguani mmoja hivi? Unataka nini kwenye maisha yangu? Umenivunjia ndoa yangu bado tena unanipigia simu. Nisijue kwa nini unanipigia simu. Nikakata simu. Nikaona tena SMS ya mama iliingia kwenye simu yangu. Nikasema hawa si wamenifukuza nyumbani. Nikajaribu kwanza labda kumpigia mume wangu, nikasema huenda labda naweza nikampata, lakini hakuwa anapatikana. Basi nikazima simu nikarudi nyumbani kwangu nikijua kwamba sina jinsi tena. Nilifika nyumbani nikatoa chupa za pombe, acha nianze kunywa. Yaani nilikunywa pombe mpaka zikanizidia, nikalala hapo hapo. Binti wa kazi akaja kuniita. Yaani mimi hata sielewi. Nilikuwa hoi. Nakuja kuamka, acha nianze kutapika. Yaani nilitapika mpaka basi. Ikabidi apige simu kwa bana mama yangu. Akasema dada anaumwa sana, sielewi ana shida gani.
Amekunywa mapombe mengi sana. Ndio kitu ambacho nilikisikia wakati wa hayo mazungumzo. Na nilipoteza fahamu kabisa baada ya hapo. Nilikuja kuzinduka niko hospitali, nikiwa nimezungukwa na mume wangu, baba, mama yangu pamoja na mdada wa kazi. Kwanza nilianza kulia. Nikamwambia mume wangu, naomba unisamehe sana. Nitakueleza kila kitu. Naomba usiniadhibu. Mama yangu pamoja na baba na binti wa kazi walitoka nje, wakatuacha na mume wangu. Akaniambia, mke wangu, mimi nishakusamehe. Kwa nini umekunywa pombe nyingi kiasi hiki? Utakuja kujiua. Ina maana ulikuwa ufahamu kwamba wewe ni mjamzito. Nyie, niliyatoa macho na machozi yalikata ghafla. Nikamwambia hapana, sijui, kwa sababu mwezi ulioisha niliona period, ingawa ni kidogo sana. Akanambia wewe ni mjamzito na ujauzito wako ni wa miezi 2.5. Kwa nini hukunieleza jamani? Na hivi machozi vilianza kumtoka. Ona umekunywa mipombe mingi mpaka ujauzito unatishia kutoka jamani, mke wangu. Nikamwambia nisamee sana. Nilichanganyikiwa nilivyoona umeniacha na kunitenganisha na Bless wetu. Niliongea kwa kudeka sana. Sema via hajui kudeka. Akanambia okay, yameisha mke wangu. Pia Natasha amenieleza kila kitu. Kosa lako ni moja tu mke wangu, hukunieleza kwamba unaenda kwenye sherehe ya Bernard. Nakupenda sana, siwezi kukuacha. Basi msikilizaji, baada ya hapo tulisameheana na mume wangu na maisha yaliendelea kama kawaida, na Mungu ni mwema. Sasa hivi nina mtoto mwingine. Na huu ndo mwisho wa simulizi ya maisha yangu. Mwandishi wa simulizi anaitwa Kiti Fefe. Mimi ni Victoria kutoka Vee Simulizi. Ningependa kukuomba tena msikilizaji, tusaidie kubonyeza kwenye hiyo alama ya subscribe pamoja na hicho kialama cha kengele kwa ajili ya kutusapoti zaidi na kufanya simulizi zetu ziendelee kupamba moto na kuimprove. Asante kwa kunisikiliza, tukutane katika simulizi nyingine.